J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Bana Mkalaboko, mambo vipi?
Bwana fresh mzee wangu.
Umeisifia sana Young Africans na ulikuwa unaamini sana Yanga ina kikosi bora na imara. Yanga imeenda kupata bao 2 pale Kaitaba, Bukoba. Tayari maneno yameanza kuzungumzwa, lakini pia kuna nafasi ambazo amezikosa Prince Dube. Kuna wengine wanaamini kwamba ni striker wa kawaida.
Ni lazima tuweke sawa. Dube sio striker mkubwa ama striker mdogo. Ni striker wa kiwango cha kati. Shabaha yake ya ufungaji ni ya daraja la kati. Sio mtukutu sana kwenye sanduku. Unajua Dube sio mtukutu kwenye sanduku. Mshambuliaji ambaye unasema akikaa kwenye sanduku anafanya chochote wakati wowote, hana utukutu. Na ndio maana ukifuatilia mwenendo mzima wa ufungaji wake wa mabao, hana utukutu wa kiwango kikubwa, japo ni mshambuliaji mzuri. Na mshambuliaji ni zaidi ya kufunga peke yake. Unamwangalia anahusikaje kwenye matukio muhimu. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, mshambuliaji yoyote atakayekuja Yanga, zimu la Mayele litamtafuna. Sababu wanategemea afanye yale aliyokuwa anafanya Mayele. Mayele alikuwa mtukutu kwenye kucheza na mtukutu kwenye kumalizia maamuzi. Bahati mbaya Dube hana utukutu wa kiwango hicho. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinaumiza Yanga na matarajio kwa Dube. Ni kweli mechi dhidi ya Kagera akakosa nafasi nyingi sana. Na hakuna mchezaji ama shabiki anapenda kuona mshambuliaji anakosa nafasi nyingi sana. Kwa sababu mechi ya Kagera huwezi kupatana na mechi ambayo ina intensity tofauti kama Kagera, maana yake hata zile nafasi zinakuwa hakuna. Sasa kama unakuwa huwezi kutumia nafasi za kawaida kushinda, unafikiri inakuwaje katika nafasi zingine? Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Dube ni mshambuliaji ambaye sio wa daraja ambayo Yanga wanamtaka. Na mimi nasema hapa, nawaeleza watu, Dube Baleke hawezi kuisaidia Yanga Africans CAF Champions League. Dube na Baleke hawezi kuwasaidia Yanga Africans CAF Champions League kwa sababu Baleke, eneo ambalo Simba walimchoka Baleke ilikuwa ni African Football League, mechi ambayo aling'ara Kibu Denis ya hapa Dar es Salaam. Kasi ya Baleke ilikuwa iko chini African ya Wydad Casablanca.
Dhidi ya Wydad Casablanca.
Yes. Sasa kama alishindwa kuleta intense katika mazingira hayo, leo hii anaweza kawaje tiba kwa Simba na Yanga. Dube tunafahamu experience yake sio kubwa katika michuano ya kimataifa ya Afrika.
Sio mapema sana pengine.
Hapana, hapana, tunaongea hapa na pengine watu hii watunze hii. Dube na Baleke hawezi kuwa tiba Yanga Africans CAF Champions League kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu quality ya CAF Champions League, nafasi za CAF Champions League, uwezo wa striker CAF Champions League ni zaidi ya kile tunachokiona. Kwa sababu hapa tulitegemea wawe na striker mithili ya Mayele.
Lakini mfumo wa kocha Gamondi ni kama ategemee sana namba 9, yeye ni viungo wengi sana na upande wa kulia na kushoto katika winga.
CAF Champions League, CAF Champions League ili ufike hizo hatua kubwa ni zaidi ya akili kwamba utumii namba 9 namba ngapi. Lazima uwe na mshambuliaji ambaye hapungui goli 7 anafunga peke yake kwenye michuano. Sasa utegemee nani? Atakufikisha CAF Champions League nani? Nani wewe atakuruhusu upate hiyo nafasi ya kuzunguka na mastraika wapi? Msimu uliopita tumeona miongoni mwa watu ambao walinyima CAF Champions League pale pale Afrika Kusini alikuwa ni Mzize.
Clement Mzize alikuwa na score ile.
Nafasi ya wazi, ka overhit, mpira umepaa. Acha shuti la Aziz Ki na yale mengine.
Yes.
Sasa unataka mchezaji ambaye tunasema ni clinical.
Kalibama ya Mayele.
Wanasema fire point of attack. Yani yeye ndo anamaliza.
Kila mara.
The burning energy. Yeye ndo anakoza moto. Umeona?
Ndio.
The goal winner ambaye akikutana goli anafunga. Sasa fire point of attack huna, unategemea nini? Kwa hiyo mimi nikueleze, kwa Young Africans aina ya washambuliaji waliokuwa nao, lazima uwe na mshambuliaji jangili. Jangili kwenye sanduku ndio anakufikisha CAF Champions League. Lakini Dube, Baleke ni washambuliaji ambao Young Africans kama ndo watu wanaaminishana ndo wanaenda kuwabeba CAF Champions League. Haya ni maneno magumu, lakini ndo watakuwa wayaamini. Hawawezi kupa chochote CAF Champions League. Kwa sababu hata Simba miongoni mwa sababu za kumuona Baleke afai ilikuwa ni AFL Africa Football League, ambao tulikuwa tunaona kabisa mechi hizi zinampalia, kasi ya mechi zinamzidi. Sasa CAF Champions League wanafanya mtani. Watu wamejipanga, Unasikia huko Wydad wanamtaka huyu, wanamtaka huyu, sio mechi za kubeba. Labda ndio zije hizo hoja, oh Gamondi sio hakuna kocha asitegemea mshambuliaji. Anakuwa hana mshambuliaji. Hata Guardiola wakati ule alikuwa na mtu kama Erling Haaland.
Sawa sawa.
Hakuna kocha asitegemea. Leo Manchester United na kilio chao chote wanatamani arudi Robin van Persie yule mshambuliaji alikuwa anafunga goli 20 plus, alikuwa Robin van Persie msimu wa mwaka 2012 2011.
Wayne Rooney pia.
Wayne Rooney wakati huo. Sasa hivi Manchester United na kilio chake chote hawana mshambuliaji hata kafunge goli 20 plus kwa msimu. Unakuja kuzungumza wewe hapa una mshambuliaji ambaye afungi goli 20 kwa msimu. Mshambuliaji anataka nafasi 20 afunge moja.
Kwa ina maana unavyozungumza MKALABOKO, maana yake Engineer Hersi katika upande huu amefeli sasa.
Yaani ni anguko hili. Usajili wa kina Dube CAF Champions League au usajili wa kawaida. Sababu hata Duke huwa hakwenda kwenda kupambana kuleta mshambuliaji wa daraja la Afrika.
Hakuumiza kichwa.
Leteni washambuliaji wa daraja la Afrika. Sio mtu mzoefu wa daraja la Afrika. Hawa tunasema haya ni maneno ambayo hawaambiwi. CAF Champions League Dube Baleke hawezi kuwasaidia
Kwa maana yake ile pale matamanio yao ya kucheza fainali. Sasa kwa mazungumzo yako unaiona fainali
kucheza finali. Wanayo nafasi, kuna dirisha inafunguliwa. Watafute mshambuliaji. Sasa dirisha likifunguliwa washambuliaji wengi wako kwenye mikataba na timu zao, lakini kucheza finali kwa mtindo wa washambuliaji hawa
hawa ni ngumu.
ngumu.
Tujiandae.
Na hata injinia akasema, nafikiri kawaambia.
Sawa. Kwa haraka haraka tuguse pale Simba Sports wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Maoni yako MKALABOKO ni yapi sasa?
Kwanza lazima tukubali mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal ile ni mechi ya kupima mzani wa timu. Wanasema team balance. Timu yetu ina wachezaji 22, uwezo wao ukoje, unawiana? Ndio maana na ile mechi wanaanza Kandebla wanatolewa, wanaingia watu wengine. Sio timu ya kutoa ushindani wa timu, lazima ieleweke. Mimi nimeona Simba Sports Club wana timu ambayo inaimarika kila siku. Na lazima tuseme wana timu inaimarika kila siku, wana wachezaji wanaongeza morali kila siku, wana wachezaji pia ambao wanaonekana wa kawaida kila siku. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wana timu ambayo inaboreka na inaonekana bora kwa namna fulani. Lakini kwa timu yao ninavyoiona na hali waliokuwa nayo, wanachokifanya ni kitu kizuri kuipatia balance ya timu nzima. Tumemwona Chasambi kacheza vizuri mechi ile. Tulimwona Ateba. Mimi nimesema Ateba nimemwona ni jangili kwenye sanduku.
Tateba.
Ateba jangili kwenye sanduku, anaweza kujipanga kwenye sanduku, ana touch nzuri, anaweza kuficha makosa yasionekane. Ateba hana fitness kubwa. Kwa ni jinsi alivyomuona ile mechi alivyocheza, inaonekana hajapata game time, hakuwa na fitness kubwa.
Unazungumzia mgongano wa pili ule ambao umempeleka nje.
Ni mjanja. Hana fitness kubwa lakini haingii kwenye zile moment. Maana yake ni mchezaji ambaye tunasema ana ball intelligence. Akili yake ya football iko juu. Umeelewa vizuri? Anaweza kujua. Sasa mchezaji yuko hivyo, lakini anaweza kuotea nafasi, anaweza kutafuta mistari isiyoonekana na anaweza kumalizia nafasi. Kwa mfano eneo alilofunga Ateba, tunao washambuliaji wanakosa pale wengi tu. Sio wanakosa kana Dube mechi zilizopita. Lakini kafunga kwa utulivu. Ana nguvu, anaweza kacheza. Sasa amecheza pia, ametufundisha kitu anasema big match experience. Anaonekana ni mzoefu wa kucheza mechi kubwa. Huyo ndio nimeona leo ni Ateba katika mechi ambayo nimemuona jana.
Kwa maana yake Simba inaenda kuchukua nafasi yake na kuiondosha Azam katika eneo lile, nafasi ya pili au pengine nafasi ya kwanza.
Simba wanagombea ligi msimu. Nafasi ya kwanza wapi? Kwa hawa tumeona Yanga wanavyocheza na Kagera, Azam wanavyocheza vile. Na Simba tunavyoona wanavyocheza. Unaweza kusema Simba nafasi ya pili. Simba anagombea ubingwa. Simba Sports Club wako kwenye ubingwa.
Tulizungumza mwanzo lakini ulikuwa unasema Simba anatakiwa ijipange zaidi, tuone msimu ujao.
Tulikuwa tunaizungumza kwa matarajio, hatujaiona bado.
Ilikuwa haijacheza.
Sisi ni wachambuzi.
Lakini kwa sasa ubadilisha maneno yako.
Sisi ni wachambuzi.
Sawa.
Tunachambua tulichokiona.
Sawa.
Tusichokiona tunatumia records. Mwanzo tulikuwa tunaizungumza Simba kwa records ya Simba iliyopita. Simba tulioiona wanagombea msimu huu ubingwa hawa.
Umebadilika MKALABOKO.
Mimi mchambuzi nachambua Simba niliyoiona. Kwa sababu Simba wamecheza na Fountain Gate, sio timu mbovu. Pressure ya Simba imefanya Fountain Gate waonekane timu mbovu. Wameenda kumpiga Namungo. Wamecheza na Tabora, sio timu mbovu. Pressure ya Simba dhidi ya Tabora wameenda kumpiga Namungo. Kwa hiyo Simba ukicheza nayo timu zitaonekana mbovu tu kwa sababu Simba wana pressure sana kwenye game zao. Simba wanataka complete control of the game and win. Wanataka kuutawala mchezo wakiwa na mpira, wanataka kuutawala mchezo wakiwa na mpira. Maana yake nini? Simba wanasema watu wa mpira, ni kanuni ya kimpira. Wanasema when we have a ball it's a game. If we don't it's a fight. Wakiwa na mpira wako kwenye mchezo wanacheza. Wakiwa hawana mpira vita kiwanjani.
Wanapambana kutafuta mpira.
Ndio maana timu zingine ambazo zinakuja nyoronyoro zinapewa wakati mgumu.
Ndio.
Simba wakiwa hawana mpira ni vita kiwanjani. Wakiwa na mpira wanacheza.
Sawa sawa.
Sasa maana yake nini? Wakiwa hawana mpira wanautaka, wakiwa nao ili wacheze. Sasa timu zingine zinakupewa nyakati ngumu, zinanyang'anywa mpira haraka, zinashambuliwa haraka. Na nimesema Simba ndio timu ambayo inacheza mpira kwa kasi katika ligi yetu. Japo Yanga nilikuwa nazungumza wameunganika sana. Sasa vitu vitu tofauti. Sasa hivi na wao wanacheza kwa kasi na wanaendelea kuunganika. Angalia magoli wanaotengeneza, angalia timu yao inavyocheza. Na ndio maana nikakwambia, ukiniambia dabi ya mwezi wa 10 ni ngumu mno kwa Yanga kuliko dabi yote.
Haitabiriki. Haitabiriki.
Ngumu mno kwa Yanga kuliko dabi yote amecheza na Simba.
Haitabiriki hiyo.
Nakwambia haitabiriki. Haitabiriki kabisa.
Tuigusie timu ya taifa.
Tumepoa lakini tunaenda kwenye mchezo huo. Ni kwa nini tumepoa sana kati tuna mechi ya kitaifa?
Nafikiri ni hamasa yetu kwenye timu ya taifa, lakini pia mwenendo wetu wa timu. Unajua timu yetu ya taifa mechi ngumu ndo anafanyaga mambo mepesi, na mechi nyepesi ndo anatufanyaga mambo magumu. Umeelewa eh?
Unamaanisha nini?
National team vice versa.
Vice versa. Hata hii mechi ya kesho kutwa ngumu au rahisi?
Basi utaifanyaje? Turudie tena.
Swali limekuchekesha hili.
Chekesha hii.
Hujategemea.
Sijategemea kabisa swali.
Hii mechi ya kesho kutwa tarehe 4 ni ngumu rahisi?
Sisi timu yetu ya taifa mechi ngumu ndio tunafanya mambo mepesi. Tulie kwanza mpaka mambo sasa. Tutulie basi tuweke sawa sawa. Na hii ni angalizo, unajua. Nataka kusema kwa utulivu. Mechi ya kesho kutwa ni nyepesi. Unachekesha. Tulie. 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 Hii inakuwa. Ya usicheke sasa.
Mashabiki sawa. Pengine
Ipo changamoto kwenye national team yetu. Unajua timu ya taifa yetu mechi ngumu wanazifanya ziwe nyepesi, lakini mechi nyepesi ndo zinakuwa ngumu. Una mfano, kuna mechi tulikuwa kufuzu hapa sisi, tukafungwa kienyeji na Rwanda na Uganda, nafikiri nakumbuka. Walitufanya hivyo hivyo DRC Congo,
tulishinda ugenini, mechi ilichezeka ilikuwa hapa kimataifa.
tumekuja kufungwa nyumbani. Kwa sisi ugonjwa wa timu yetu ya taifa, mechi ngumu tunazifanya nyepesi, mechi nyepesi zinakuwa ngumu. Tuachane na Ethiopia hapa, wao ni wako 143 kwenye viwango vya FIFA, sisi tuko 100 kama 13. Unaweza kushangaa Ethiopia hapa tunawashindwa.
Wanatupiga.
Inawezekana.
Kimzamzaa hivi hivi tu yani.
Hivi hivi. Away tunaenda kupambana. Kwa hiyo nation team yetu, trending yetu ya matokeo, mechi ngumu tunazifanya nyepesi, mechi nyepesi zinakuwa ngumu. Kwa hiyo hata hii hapa ndio maana mashabiki hawapendi kwenda viwanjani. Hai display vizuri nation team. Na siku za hivi karibuni tumekuwa mashahidi. Tumeweza kushinda na Zambia kule, tunaweza kuja kufungwa hapa.
Ni kweli kabisa unachokizungumza.
Hiyo ndio nation team yetu.
Nini kifanyike?
Ni big game experience.
Userious kwenye viongozi.
Big game experience. Wachezaji.
Wachezaji wenyewe.
Unajua kwenye football kuna kitu wanakisema watu wa mpira, na mimi mara kadhaa nimekuwa muumini mzuri na kuwasisitiza watu wafahamu football lazima iwe ni kitu ambacho kinaangaliwa na kila mtu, na sisi tunakisisitiza kwa ajili ya kufuatilia hivyo vitu vya msingi. Ritualistic behavior, wanasema ritualistic behavior, tabia ya kutokujiamini na ukiwa umejipanga ni kitu kizuri sana kwenye mpira. Sisi hicho kitu hatuna. Ritualistic behavior. Kwa mfano sisi tumecheza na Zambia, tunaamini sisi wazuri sana kwa kumfunga Zambia. Tunakuja hapa kucheza bila discipline, tunapigwa. Tumemfunga Zambia, basi mpaka wachezaji kichwani hatuna ritualistic behavior. Tunaamini sisi ni bora, na kwa kuwa wale wako namba 143 viwango vya FIFA, Ethiopia wakija hapa tunawapiga. Sisi kupigwa na timu tulizozidi viwango nyingi tu hapa. Nini maana yake? Ndio ile kwamba timu yetu ya taifa haieleweki. Mechi ngumu zinakuwa nyepesi, mechi nyepesi zinakuwa ngumu.
Bado umemaliza sana bwana, asante.
Asante sana pia.
Asante sana. Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa No Sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.